PWEZA MIKIA, bahari ya fikra, kina cha maarifa. Nikiinua mikia ya juhudi, nikiandika ramani ya hatima. Njia zikifungwa naleta nyingine kama mito ya delta, kwa sababu akili huru haitawaliwi na ukuta wa hofu wala shaka.
Nimejifunza kwa waliotangulia, busara ya Mwalimu Julius Nyerere, ndoto pana za Nelson Mandela, uthubutu wa Elon Musk na nidhamu ya fikra za Aristotle. Wote wakanifundisha jambo moja: maisha ni uwanja wa fikra, ushindi ni tunda la ujasiri na nidhamu.
Mikia yangu si ya bahari tu, ni ya maarifa na biashara. Mmoja ushike kompyuta ukitafuta maarifa yasiyo na mipaka, mwingine ushike mashine za kilimo ukipanda kesho ya taifa, mwingine ushike zana za ufugaji ukifuga riziki na subira, na mwingine ushike printer ukichapisha mawazo ya kesho kuwa ukweli wa sasa.
Hivyo ndivyo Pweza naishi, sio kwa nguvu ya mkono mmoja, bali kwa mikakati mingi ya akili inayobadilika ni silaha, na anayejifunza kila siku ndiye anayeandika kesho yake kwa wino wa matumaini.
Ninateleza teleza kama falsafa ya maji, maji hayapigani na jiwe, yanalizunguka na kulishinda.
Hiyo ndiyo hekima ya maisha, usiwe mgumu kama mwamba, kuwa hai kama mto.
Ndiyo maana sipendi utegemezi wa kivuli cha mwingine, kwa sababu mti ukikatwa kivuli hupotea, lakini mtu mwenye fikra na juhudi hujenga msitu wake mwenyewe wa mafanikio.
Leo ni mikia ya biashara, kesho mikia ya maarifa, kesho kutwa mikia ya ubunifu, kwa sababu anayejitafuta kwa bidii hatimaye hujikuta katika kilele cha uwezo wake.
Na kama dunia itauliza ni nani anayesimama bila kuogopa wimbi la changamoto,
jibu litasikika kama radi juu bahari.
Huyo ni Pweza Mikia,
Mtu anayejenga njia pale palipokuwa hakuna njia,
anayechora kesho yake kwa rangi ya uthubutu.
Ndimi Comrade Ally Maftah, shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara, chavumocha.